Ondoka kocha mpya kakaa kwenye benchi juu jukwani. Young Africans inapata ushindi mnono mabao 6-1. Tumetazama mechi pamoja, Yanga inashinda.
Ya, wameshinda goli 6 lakini goli za manuvanuva. Unajua Ken Gold ile ya Makarasha Day na Ken Gold leo ya Supu Day ni tofauti. Ile ya Makarasha Day ilikuwa ni Ken Gold ambao wachezaji tuliowaona waliosajilia sio wachezaji tuliowaona waliocheza game ya leo. Baadhi yao, some of wachezaji walikuwepo, lakini wengine hawakuwepo. Lakini ukiangalia the way game ilivyo haikuwa na ladha. Unajua kabisa ni game ya mteremko, ni game ya mserereko na ni game ya kuwapa magoli mingi. Wale jamaa waonekana wana magoli mingi na wafungaji wao wazidi kuonekana wana magoli mingi. Hiyo ndo ilikuwa game ya leo.
Kwa unataka kusema kwamba Yanga imeshinda, lakini unaona kabisa kuna namna ya ushindi wa leo ambao Yanga ameupata.
Ya, wameshinda lakini kulikuwa kuna namna ya ushindi wa leo kwa sababu hakukuwa ushindi wa wenye tija.
Kwani ulikuwa unataka ushindi gani LAUZINHO?
Au ushindi watakiwa timu pinzani ipambane kama wanavyocheza na Simba. Timu hizi hizi unazoona Ken Gold zikicheza na Simba mpaka majasho yanawatoka kwenye mapaja. Umeona? Mpaka socks zinajaa majasho. Lakini timu hizi hizi zikicheza na nyuma mwiko unaona kabisa wanakuwa ni soft kama milenda. Inafika time mpaka beki anampasia mpinzani akafunge. Anafanya makosa ya ajabu ili mradi wakafungwe. Lakini kutokana na mastrika wao mabutu wanapewa nafasi hizo pia wanashindwa kufunga wengine. Kwa hiyo kwangu mimi tunasema ni kwamba ligi yetu inaenda kuharibiwa na baadhi ya timu kutokana na ushawishi wao kwenda kuja kupata mserereko au mtiririko wa kupata magoli mingi, wa kufunga magoli mingi kutokana na huo ushosti wao.
Kwa hiyo unasema kwamba Ken Gold ulivyotazama katika mchezo wa leo dhidi ya Young Africans, kuna namna ambavyo kama Ken Gold yani hawajajituma au wachezaji ambao wamecheza leo sio wachezaji ambao wale ambao walisajiliwa na Ken Gold wenye viwango vikubwa, au unataka kusemaje? Maana bado hatujakuelewa unamaanisha nini.
Hawajajituma ni kweli, kwa sababu alafu kuna kesi ambayo inakuja. Nimeulizia nikaambiwa sijui kuna wachezaji sijui vibali bado sijui na nini mpaka mchezaji anasajiliwa kumetokea takriban mwezi mzima. Wachezaji hao iwe vibali mwezi mzima visitoke. Immigration isitoe vibali mwezi mzima. Sio wachezaji wengine hawapo sijui kwenye nini, lakini kwenye mechi za kufungua za kutambulisha wapo na wanacheza. Sidhani umeona hao akina Yonda ambao leo usajiliwa hatukuwaona leo. Umeona wanaekwa watu ambao ni uchochoro kabisa, unaona kabisa hapa kuna namna fulani ya uchezaji. Kwa hiyo game kama zile zinisumbui kwa sababu unaona kabisa kuna kitu kinaendelea ili mradi waweze kuishusha chini Simba, lakini hicho kitu hakiwezekani.
Sasa namna ya vibali na Yanga kutumia hiyo nafasi ya kwamba labda kuwashawishi Ken Gold wanahusika vipi? Sasa jambo la Ken Gold wenyewe hilo na mamlaka.
Unajua kuna vitu vingine vinatengenezwa. Kusema swala la vibali, lakini hao wachezaji hao mechi inayofuata utawakuta wanacheza vibali wamevipata. Lakini wakicheza na mnyuma mwiko hawana vibali. Kwa hiyo sisi tuseme tu tuwape salamu tu. Wao waendelee hivyo hivyo, lakini sisi tunachoangalia ni kufocus mbele kwa sababu timu yetu ni nzuri na timu yetu kila game ni finali. Hatuseme hatukerekwi na matokeo yake wala haitushtushi kwa sababu tunajua kila wanaocheza nao ni mashosti zao. Na nilishapata kuambia katika ligi hii ya Tanzania nyuma mwiko game ambazo ni tafu zake ni mbili. Game dhidi ya kijana wa Mbande na game dhidi ya waume zao sisi Simba Sports Club. Hiyo ndio game ambazo zitafanyaje? Zitampa competition yule jamaa. Lakini sio hivyo vijiten Gold sijui vi Prison sijui vi Singida Big Star au mashosti zao sijui vinani Lakini game itakao kumpa tough ni game mbili. Ndio maana nikakwambia sisi Simba kama game sisi tunapewa za kucheza nao ni hizo game mbili, hizo nyingine sisi zote tunahitimisha. Na hata hizo mbili zenyewe pia ni za kutimisha tu idadi ya pointi zetu sisi, lakini hakuna timu ambayo itakuja itatusumbua katika ukanda huu au katika ligi hii ya NBC yoyote. Sisi tunachofocus ni timu za nje ambazo tunatafuta njia ya kuzifunga, lakini sio hiyo nyuma mwiko. Tushaifunga sana mpaka goli 5 mpaka golikipa akaja akafunga katika hiyo mechi. Kwa hiyo sisi kwetu sisi ni kawaida.
Namna ambavyo ukiangalia Young Africans inashinda LAUZINHO.
Inashinda, lakini pia katika sehemu ya upachikaji wa mabao imekuwa sehemu ambayo wachezaji wa Yanga sasa hivi wakina Clement Mzize, tumeona mchezaji kama kuwa na mwendelezo wa kufunga mara kwa mara. Hii pressure labda huenda katika msimu wa ligi utakapomalizika huenda mambo yakawa magumu kwa upande wenu, kwa namna ambavyo wachezaji wa Yanga, mastraika wa Yanga wako moto kupachika mabao mengi. Mzize leo anatupia mbili, Dube anatupia mbili. Huoni kama inaweza ikaleta shida hata katika mfungaji bora wa msimu ambapo ukimalizika kwamba Yanga anaweza akachukua mfungaji bora tofauti na Simba?
Kutokana na mwendelezo wa huu unaoendelea wa timu kupeana utamu au kulazimisha kugawa utamu wenyewe baina yao kwa wao ni kawaida, sababu ukiangalia mazingira ya ufungaji bora yanatengenezwa, mazingira ya timu kuwa na goli nyingi yanatengenezwa, lakini sisi hilo hatujali. Sisi tuna focus yetu. Sisi tunacheza mechi za ugenini, tunashinda goli 3 na wachezaji wetu wanafunga. Kama ukiangalia na goli 7, Mbida ana goli 7, Jancha Zaua na wengine wanakuja. Kwa hiyo kwetu sisi ni kawaida hiyo, na tutaendelea kufunga, na hata gemu ambayo ya Fountain Gate sisi tutaendelea kufunga. Kwa hiyo tunachosema tu ni kwamba tuna mechi za nyumbani ambazo tunacheza KMC, dozi wetu nadhani wanaifahamu. Tutaendelea tu kuongeza dozi na pia hata mfungaji bora atatoka kwetu. Hiyo kitu hatuna doubt, mfungaji bora atatoka kwetu, kipa bora atatoka kwetu, kwa sababu leo pia umemuona leo nini lile kipa lao limetobolewa leo kutokana na mbwembwe nyingi, limepigiwa yani katika goli alilofungwa la aibu ni hiyo, ili mjue kwamba lile hamna kipa pale ni shati, kapigiwa mpira wa juu kadaka kwa mbwembwe kafungwa. Ni aibu kabisa kwa golikipa kama Kamara, hawezi kufanya upuuzi kama ule. Kwa hiyo sisi clean sheet tutaongoza na kipa wetu ataendelea kuwa kipa bora, kiungo bora atatoka kwetu, mfungaji bora na hata mchezaji bora. Kwa hiyo hilo no doubt, sisi tunaendeleza tu na mifumo yetu, sisi hatuangalii wao, sisi tunafanya yetu. Sisi hatuna muda wa kucompare na hizi timu ndogo ambazo zinashiriki ligi moja na sisi.
Moto wa Yanga hauwapi pressure wana Simba, pamoja ya kwamba Yanga imeondokewa na kocha wao mkuu Said Romovic. Haupati pressure kuona ya kwamba pamoja kwamba kocha mkuu wao ameondoka aliyekuwa na Yanga kwa muda mrefu, lakini Yanga moto wake haujashuka huko vile vile. Kwa wana Simba mpati pressure yote kuona hii vipi?
Kocha na msifu kutokana na akili aliyoitumia, kutokana aliona hapa hamna timu wa kufundisha, hapa ni ubabaishaji mtupu, ndio maana akashtuka ikabidi aondoke. Kwa sababu angekuwa kuna timu ya maana ya kufundisha yule kocha ungemuona. Kungekuwa kuna timu ya maana ya kuelekeza yule kocha ungemuona, angeendelea. Lakini haona hapa hamna timu, kwa sababu mechi kama hizo wanazocheza hazina ushindani, ni mechi za kupeana magoli. Ndio maana akasema ligi yetu haina thamani kutokana hawa wanasababisha ligi yetu inaonekana haina thamani kutokana na wao kufanyiwa ule nini mserereko wafanyaje wa hizi mechi.
Unajaa, unajaa, unajaa.
Umeona?
Simu inaonekana.
Lakini ukiangalia kwa mechi kama Simba tafu anazozipata, unaona kabisa hapa hii ligi inaonekana ni ngumu. Lakini akicheza huyu mpinzani nini jirani yetu, unaona kabisa hapa hamna kitu. Unaona kabisa huyu ni mfanyaje, ni mtu wa kufanyaje, wa kukokota kokota. Ndio maana ligi yetu inaonekana haina thamani. Ndio maana kocha akashtuka kaona hapa hamna timu, ngoja niende kutafuta timu zenye ushindani. Ndio maana sasa hii inawapelekea mpaka wanashindwa kufuzu kutokana na wamezoea zile lezo za kukutana na miserereko. Leo wanashindwa kufuata nini? Kupata timu game tough ili kuweza kuwasaidia. Laiti wangepata game tough na kuwa serious na kuto kutaka hii mserereko, CAF Champions League wangefika hatua kwenda robo finali. Lakini kwa timu hiyo wanavyotaka hii miserereko, ndio maana wanafeli, wanashindwa kwenda juu, na Simba na wanapopata hizi game tough ndo zinawajenga ili kwenda kuendelea mbele na kutakuwa mabingwa.
Kesho dhidi ya Fountain Gate ya Babati mjini Manyara, unaona wapi Simba katika mchezo huo baada ya mtani wako kushinda leo?
Simba naiona kama kawaida itaendeleza gurudumu lake la kushinda na tutaendelea kushinda game zetu, na Fountain Gate sio timu ya kunibabaisha mimi. Fountain Gate mimi nitaenda kumpiga 4 pale pale kwao. Nadhani nishakwambia tutamfunga goli 4, tutaangalia tu, tutafocus na vitu vingine. Hatuwezi tukasumbuliwa akili na timu kama Fountain Gate.
Bwana LAUZINHO huyo shabiki lialia kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba, nilikuwa nikizungumza naye. Mimi niseme shukrani, tukutane tena muda wengine kwa vitu vingine vizuri vya sports. Asante.
Asante sana.
Piga jezi chapuchapu Zinho.